Wah.
Ama kushaka.
Oi, fans, unajua hiyo sometimes hizi ma headline watu wanaandikanga hizi ma headlines. Mimi sitaki maneno. Unajua nilipita tu mahali nikaona kitu imeandikwa Mama Joina amekuwa kidnapped. Kumbe sio yeye. Mama Joina, I hope you are well mahali huko. Usijali, hiyo ni headline nilipita. So nilikwambia hapa ni Udaku Reloaded. Sasa kuna zile za ukweli na kuna zile za umesikia imefanyika na hujaona na macho. Kuna zile umeona na macho na kuna zile umesoma tu na huja watch, hujaona na macho. Udaku Reloaded. So msikuwe na wasiwasi kama hajakidnapiwa na let's mimi I'm just wishing her well, asikuwe ametoroka, arudi kwa bwana kama namna gani. So huyu bibi ya DCI najua amekidnapiwa juu na watu wamejua bibi ya DCI, ama hii ni deal tu, maybe it's just a deal. Au kama bibi ya DCI amekidnapiwa kivipi? Na walijua kwake how? Walipata namba yake ya bibi yake DCI how? So this that thing we need to do some investigation about it. We are going to come back with more udaku, more ushene. Tutajua mali, tutaangalia hii maneno itakuwa aje, lakini mama Kijoina kama hujakidnapiwa iko sawa, lakini ile headline mwambie babu bwana yake arekebishe hiyo maneno. Mimi sikuwatch hata hiyo video, niliona tu headline. Niona headline hapo Udaku Reloaded, lakini niliona hiyo headline. So who might kidnap this huyu bibi wake this year, who might kidnap this person if not Mariam, or if not Maria, Miriam na huyu James. So najua kila kitu itakuwa sawa. I don't have much to say about it, but I'm just here to re-apologize for the misunderstanding because I mean, nilisoma tu ile headline but sikuenda deep through it. Okay, let's meet to the next episode. Subscribe, subscribe, subscribe bwana, subscribe. Hey.